Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nasema happy new week to you wherever you are. Tuanza wiki mpya, wiki ya mwisho ya mwezi huu. Mungu ametulinda, ametuhifadhi, hivyo basi turudisha kwake sifa zote na utukufu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja. Na juma lililopita of course tulikuwa kwenye msururo fulani ambapo tuliangazia mengi of course tukawa nasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ni ya 7. Of course tulijifunza mengi. Kama ulikosa wakati uliopita last week, unaweza nenda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube. Tafuta tu kwenye YouTube kisearch Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, utapata pale moja kwa moja. Na unapopata pale tafuta ujumbe wa last week from Monday to Friday last week, tuligusia kwa kirefu zaidi. Na nikumbushe kwamba ili usiachwe nyuma kivyovyote vile kupata ujumbe huo, hakikisha kwamba number 1 ume subscribe kwenye YouTube channel hii. Chini ya video hii, hata sasa hivi unaweza subscribe sasa hivi. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, then click notification bell, alama ya kengele iko hapa chini, na itakuwa vema zaidi. Naam, pasipo kuharibu muda zaidi, ningependa tupate kuendelea zaidi pale of course tuanze kuongea kuhusu swala lingine tofauti hii leo. Na nikumbushe tu kwamba kwa yule ambaye angependa tuombe kwa pamoja, labda unahitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa tusemezane kwa pamoja, ama ungependa kusupport huduma hii, nambari ambayo unaweza ukatumia tu pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Hiyo unaweza nipata moja kwa moja samahani, either kwa WhatsApp, SMS au pige simu tuweze kusemezana pale, itakuwa vema zaidi. Nikiwezekana working hours, usipige very late in the night, lakini kama ni message WhatsApp anytime itakuwa vema zaidi. Naongea kuhusu East African time. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, tufungue katika kitabu, tusome kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 8 kuanzia mstari wake wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 8, Matthew chapter 8 from verse 1 through to verse 3. Maandiko yanasemaje? Naye aliposhuka mlimani, makutano wengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Baba, twasema asante. Asante kwa wakati huu, twalihimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa neno lako, tuomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, maana wewe ni mwema, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam, pahali ambapo tumesoma tupata andiko ambalo linasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye yasemekana kwamba aliposhuka mlimani, makutano, of course kulikuwa na watu wengi, na mtu mmoja mwenye ukoma akaja, na alipokuja pale, kila ambacho alisema pale ni kwamba alifika mahali akasema anamwambia kwamba ukitaka, anaambia Yesu kwamba unajua, shida si kwamba huwezi ukaniponya, lakini if you are willing, kama unataka. Kwa Kiingereza asema pale kwamba alisema kwamba ukitaka, if you are willing, unaweza ukaniponya. Ukitaka uweza kuniponya. Kwa hivyo napoangalia pale, napata kutazama mtu ambaye alifika mahala ambapo mwenyewe alikuwa anatamani kupona. Mwenyewe alikuwa anafika mahali anaona kabisa kile kilimpeleka pale. Maana ukiangalia sheria ambazo zilikuwepo nyakati zile kuhusiana na watu ambao walikuwa na ukoma, zilikuwa zinawafunga in a way kwamba mtu hangatangamana na watu wengine na kadhalika. Kwa hivyo basi ikawa ni vigumu. Lakini kuna huyu mmoja ambaye alifika pale na akasema kwamba, akamwendea akamwambia kwamba Yesu, ukitaka uweza kuniponya. Naye Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia kwamba nataka, takasika. Nikawa na tafakari hivi. Kuna vitu vingi maishani, kile ambacho kinahitajika tu ni your willingness, kama unatamani. Kuna mtu ambaye anaenda hospitalini kuona daktari, lakini ameshaambiwa kwamba ugonjwa ambao unao hauna tiba. So akienda pale, anaenda pale akiwa hana imani kwamba anaweza akapona. Na mtu kama huyo, hata kama ni ugonjwa ambao una tiba, Umesikia mtu akisema, hey, ugonjwa hii so and so alikuwa nao na hayuko hai leo. Kwa hivyo unaenda pale ukiwa na mashaka kwamba unajua kwamba kupona ni matatizo, huwezi ukapona kulingana na wewe. Basi juu umeamini hivyo, Biblia inasema kwamba as a man thinketh so is he. Juu umeamini kwamba hutapona, uponyaji wako kuja ni vigumu, ni vigumu sana. Naam, kwa hivyo lakini huyu alimwendea Yesu akisema kwamba najua. Unajua, ninapoangalia kuna mwingine ambaye alienda kwa Yesu na akamwambia, oh, hivi Yesu akamwambia, ikaonekana kwamba yafaa aende kwake, ataenda kwake amponye, na akamwambia I'm a man under authority. Najua kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza katoa command. Just command, sema. Na mpaka Yesu akasema, sijaona mtu mwenye imani kama wewe. Kwa nini? Huyu mtu alielewa na akajua kwamba kwa maneno tu, Yesu akinena tu, vindu vichenjanga, mambo itabadilika. Kwa hivyo napoangalia kwa huyu, alienda pale na akamwambia Yesu. Yani in short anasema, mimi natamani uponyaji, nataka tu nipone. Tamanio langu ni kwamba natamani kupona, lakini kila ambacho sijui ni kwamba ni wewe. Ukitaka basi nami pia nitapokea uponyaji, kwa sababu ni kitu ambacho nimetengwa na wanadamu, watu wamenichukia, watu wameniweka kando, nimebaki so lonely. Lakini Yesu najua ukitaka tu nitafanya nini? Nitapona. Na Yesu akamwambia nataka, takasika. Na immediately ukisoma hiyo maandiko ukiendeleza pale chini, immediately huyo mwenye ukoma alipata kupata uponyaji. Nikwambie kwamba shida si kwamba Yesu hataki, shida ni kwako. Je, wewe unataka? Kuna vitu vingi ambavyo hatuna, na mara nyingi mtu anaweza kutoa visababu, unajua ni kwa sababu, ni kwa sababu, ni kwa sababu. Una visababu vingi kwa sababu hutaki. Do you know, kama hutaki kitu, kwa mfano, kama hutaki kula chakula, ni upewe chakula, unaweza ukatoa visababu vingi. Unasema unajua hii chakula ni kama chumvi iliwekwa haikutosha. Hii chakula unajua waliweka mafuta ya kupika nyingi. Hii chakula unajua imeungua kidogo. Hii chakula unajua. Kwa hivyo una visababu vingi kwa sababu hutaki. Lakini ukitaka, Mungu already anataka, Yesu anataka. Kwa hivyo ukitaka itawezekana. Kuna mtu ambaye sasa hivi kuna kitu hujapata, kuna wadhifa hujafikia kwa sababu unafikiria kwamba maybe una mashaka, lakini kwa sababu mwenyewe hutaki. Ushaiona mtu ambaye hata anapewa wadhifa, anafika mahali anaambiwa wewe tunataka tukufanye wewe ndio assistant pastor hapa, lakini mwenyewe akiangalia anajiuliza mimi nitaweza kweli? Alafu anakataa. Unajua si kwa sababu Mungu hajakupa huo uwezo. Unaweza kujiuliza hii level nitafikia hii kitu. Kwa hivyo si kwa sababu Mungu hajakupatia uwezo huo, ni kwa sababu wewe hutaki. Ni kutotaka tu. Nikwambie kwamba ukitaka inawezekana. Ukitaka itatendeka. Kuna mtu sasa hivi hujaolewa, unajiuliza mimi sasa hivi sina kazi nzuri, nikioa nikiolewa itakuwaje? Wazazi wangu wako hivi na vile. Kwa hivyo una mashaka ya kwako. Kwa hivyo mwenyewe hutaki. Unafika mahali unasema I don't think I'm ready for this. Let me tell you, haijafanyika kwa sababu hujataka. Lakini ukitaka inawezekana. Hujapata mtoto kwa sababu unajiuliza nikipata mtoto nasikia watu waki, hey, madaipa na nini, mimi nitafanyaje? Hujapata kwa sababu pia hujataka. Ukitaka inawezekana. Na nikumbusha pia kuna mmoja ambaye basi unafika mahali, yani wafika mahali watamani kununua hata gari. Ndio ufika mahali, unafika mahali unaona kabisa nimefika mahali ambapo nahitaji gari. Lakini nikwambie kwamba hujapata gari kwa sababu hujataka. Maana ukitaka unaangalia hivi unakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa watu wanazungumza kuhusiana na mambo ya gari, akasema kuwa na gari kwa hitaji mtu kuwe na pesa nyingi. Kwa hivyo yeye kwa akili yake anajua kwamba I'm supposed to have a lot of money. Ukitembea gari anything can happen on the way. Nani alikwambia unanunua gari ndio anything happen kwa njia? Do you know kuna watu ambao wamesafiri na magari kutoka Nairobi wameenda Kampala Uganda, wameenda Dar es Salaam Tanzania, wameenda kote kokote, lakini kwa hii barabara hakuna siku gari imemharibikia kwa njia, hakuna siku amehitaji kulipa pesa kwa njia. Lakini kwa sababu ya notion ambayo tunayo, huwezi tembea na gari bila pesa. Kuna watu wanatembea na gari so long as iko na mafuta, hawahitaji pesa, na wametembea wakaenda wakafika. Kwa hivyo nikwambie kwamba wakati mwingine tunafika mahali tunasema, kuwa na gari inahitaji once in a while. Of course gari pia inahitaji service. Ukifika mahali unaona inahitaji pesa, ni wakati ambapo labda ilikuwa imefikia service, maybe tairi zimeisha, maybe service imefikia, maybe inahitaji inaitwaje, wanahitaji gearbox ifanyiwe service. Kuna vitu kadha wa kadha, brake pads zimeisha. Kwa hivyo vitu kama vikiisha, si kwamba vinahitajika kila siku, lakini unafika. Kwa hivyo kwa hiyo notion tunafika mahali unasema ndio nimesave save tu pesa, lakini nakumbuka ndugu yangu mmoja, ndugu yangu kuzaliwa, wakati mmoja akawa mgonjwa na alikuwa amelazwa pale Mata.
Na akiwa amelazwa ni kitambo kidogo, akiwa amelazwa pale Mater Hospital, tukaenda kumtazama, na baada ya kumtazama alikuwa hospitalini mgonjwa. So ikafika wakati lunch hour, wakati wa kumuona umeisha. So tukafikiria tuende wapi? Hataki kurudi kwa estate, tunataka tungoje pia visiting hours za jioni zifike. Kwa hivyo nikatoka, nilikuwa pamoja na, si kwa kazini, nilikuwa naishi kwake na mke wake. Alafu tukatoka na plus a friend. Tukatoka tukasema badala twende huko, tukaenda pale, kulikuwa by those days kulikuwa na ile Nakumatt, wale ambao wanakumbuka Nakumatt ya Nyayo. Tukaenda pale Nakumatt ya Nyayo, tukatembea tembea, kulikuwa na magari pale, tukaona gari moja, magari, tukaona bei za magari. By that time gari pale ile ex Japan, imetoka Japan, ilikuwa by those days ilikuwa gari, unaona pale number plate karibu mpya inauzwa around 500 and something, 600. Akafika mahali tulipokuja nikishare na yeye tukiongea, umeona pale gari poa inauzwa 500. Akasema 500. Yani kwa akili yake alikuwa anajua ana uwezo wa kupata hizo pesa, lakini kwa akili yake alijua kwamba ni expensive, hawezi afford. Kwa hivyo hakujua, hakutaka, alijua gari ni expensive. Hiyo ilimpa motisha to an extent, alienda akanunua gari. You know, there's a time nakumbuka mwenyewe nikawa sikuwa na gari, ndio nimeanza kazi na nikafika mahali nikapata na kazi yangu mwingine. Kuna wakati tulikuwa nataka kusafiri, kuna jamaa fulani wa taxi, wale watu wa kuhaya magari, akawa anataka kunigonga gari, kunigonga mambo ya kuhaya ndio niende mashinani, kwa nataka kwenda kutembea ushago Christmas moja na bro wangu. Kwa hivyo akawa anataka kutugonga, akitaka kugonga. Then a few days after nikapatana na cousin yangu. Cousin akasema ako na gari fulani anataka kuuza. Aliposema anataka kuuza, nikamuuliza how much? Aliposema bei, nikaona kumbe hii kitu naweza pata. Nikapata idea nikichukua hiyo gari naweza weka kwa taxi ikajilipe. Nikapata imenichocha. Nikasema kumbe nikagundua kwamba kutopata gari hapo nyuma ni kwa sababu sikuwa nimetaka. Kwa hivyo tatizo ni kwamba maybe wengi wetu ndio sometimes inakuwa vizuri kutembea, ile kutembezwa, kuona vitu, yani unapata kuwa exposed, that is the word, kuwa exposed in a way in certain things itakusaidia. Ninapokusaidia kufungua mawazo, then baada ya kufungua mawazo unafika mahali unataka. Kwa sababu baada ya pale nilifika mahali nikasema hapana, ndio salary yangu iko too low. By those days unapata pesa kidogo 15,000, lakini unafikiria kununua gari 15,000 kama salary. Tithe ni 1500, alafu ukilipa nyumba ka bed sit ilikuwa 35. But nikapata hiyo. Nilipopata hiyo nilienda nikachukua loan kwa bank, nikachukua gari nikaweka kwa taxi, gari ikajilipa hiyo loan. Nikwambie ni kwa sababu wakati nilifika mahali nikataka, iliwezekana. Na hizi kwambia nawe kwamba ukitaka inawezekana, utapata. Hujapata kwa nini? Kwa sababu hujataka. Mungu akusaidie, akufungue mawazo yako, akuonekanie kwamba ukafika mahali utake. Iwe ndugu yangu, ukitaka kile, ukitaka kujenga utajenga. Ukitaka promotion unaomba unapewa. Bila sema vipi, ask and shall be given unto you. Kwa hivyo wakati unapotaka utafika mahali utaiombea, na ukiombea Mungu naye anajibu. Hatujataka na ndiposa kwamba hatujaomba. Na ukifika mahali ukiomba kwa sababu wengine wanaomba, hujataka. Ni kwa sababu ya pressure tu, naomba kwa sababu ya wengine wanaomba. Lakini nikwambie hivi, ukitaka inawezekana. Hujapata kwa sababu hujataka, lakini ukitaka inawezekana. Tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nasema ukitaka inawezekana, na haujapata kwa sababu hujataka. Mungu atusaidie kwamba tukue exposed in that way, be it kwa vitu za kiroho, be it kwa vitu za hapa duniani, tukue exposed vile Mungu amekusudia, kwa vile vitu ambavyo amekusudia, alafu tafika mahali tuwe na hiyo kiu na tukitaka. Maana Yesu already alimwambia mimi nataka. Yesu already anataka. Swali imebaki tu ni kwako. Mungu akusaidie. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikwambie kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuenende kwa simu zetu. Popote pale ulipo, enda kwa simu yako, kwa gadget yako, tuweze kutoa sadaka zetu. Kila ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, toa pale kupitia kwa M-Pesa namba ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Tuma pale iwe sadaka yako. Na pia kama unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja, ama ungependa kusupport ministry hii tupate kuendelea, ama pia una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, feel free kusemezana nami. Mimi ndio niko nambari hiyo, semezana nami pale au tuma sadaka yako pale kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Nasema kwamba ukitaka inawezekana. Haujapata kwa sababu hujataka. Mungu akutende wema. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Then usisahau click notification bell, alama kengele iko hapo chini. And God bless you. Tupatane kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Ukitaka inawezekana. Shalom. Amen.